Wananchi wa hapa Kigogo, mtakumbuka, nadhani wengi wenu mlikuwepo siku nilipokuja hapa kwa ajili ya kuona namna gani viwanja hivi vimepatikana, na tulikutana hapa hapa chini ya mti huu huu, si ndivyo jamani? Ndio. Na siku ile nilitoa mpaka tarehe 7 mwezi wa pili niwe nimewasilishiwa nyaraka zozote zile zinazoonyesha namna gani viwanja hivi vimeongezwa au vimepatikana. Lakini lazima niwape mrejesho, mpaka leo hii sijapokea nyaraka yoyote, kwa maana viwanja hivi vimepatikana kwa namna namna. Ndugu zangu wana Kigogo, serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali isiyopenda kumwonea mtu, na ndio maana tukawapa haki yao ya kusikilizwa, kwamba kama kuna nyaraka zozote zinazoonyesha mabadiliko ya matumizi ziwasilishwe ofisini kwangu, lakini nyaraka hizo hazijaja hadi hivi tunavyozungumza. Wataalam kupitia kamishna wa ardhi na timu yake walipitia michoro ya eneo hili na kujiridhisha pasi na shaka ya kwamba viwanja hivi viliongezwa kinyemela nyemela. Sasa lazima tulinde maeneo yetu ya wazi. Maeneo yetu ya wazi si sehemu ya watu kupata kwa ujanja ujanja hati na kuyamiliki. Sasa kwa sababu sijapokea nyaraka yoyote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naagiza sasa ukuta huu ubomolewe palipozidi. Na ile ramani ambayo ilitengenezwa town plan ya mwaka 2012 ambayo haikufuata taratibu zozote za mabadiliko ya matumizi ya maeneo haya, Kamishna wa Ardhi, ninakuagiza kwenda kuifuta mara moja town plan hiyo ili open space hii ikaendelea kuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ninatoa mpaka ifikapo Jumatatu, kwa sababu hapa nimeona mkurugenzi yupo, nimekuona wewe DC upo, kamati ya ulinzi na usalama naamini ipo. Mpaka ifikapo Jumatatu ukuta huo umebomolewa. La pili, Kamishna wa Ardhi kupitia kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ninakuagiza kwamba viwanja hivi vilivyoongezwa kwenye ile TP 2012, kwa sababu hata hapa tuliposimama ni viwanja, kwa maana open space hii haipo, sababu kiwanja hichi kilipatikana kinyemela nyemela. Ninaelekeza viwanja hivi viweze kurejeshwa katika town plan ya mwanzo kwamba hili eneo ni open space.
Kwa majina naitwa Safia Musa Kaguo, mfanyabiashara, mamalishe wa hapa mtaani. Kwa kweli sisi wakina mamalishe, kwa niaba ya kina mamalishe wenzangu na uongozi mzima, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutupambania kurudisha viwanja vyetu. Sasa hivi viwanja ni vya michezo, viwanja vya mikutano, viwanja vya kila kitu, lakini leo hii tulikuwa wanyonge. Yani tunamshukuru waziri sana sana sana, na tunamshukuru Mama Samia Suluhu. Tunamwahidi wakina mama wote kwa pamoja mitano tena.